Iqra FM.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Wapenzi watazamaji na wapenzi waandishi wa habari na wasikilizaji wote, mbele yenu naitwa Mohamed Said Mohamed maarufu RUIYAALASHIJAR wal Athmar. Ni mwenyekiti wa jumuiya ya kuendeleza Qur'an na Sunna Tanzania JUQUSUTA, ambayo jumuiya hii makao makuu yake ni Mwanza. Walilahi alhamdu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia leo sisi kushiriki katika dua hii kubwa ya kumwombea mzee wetu Alhaji Al-Hassan Mwinyi. Makusudio makubwa ya jumuiya hii ya kuendeleza Qur'an na Sunna kufanya dua hii, kwanza kabisa ni kuyaenzi mazuri ya mzee wetu. Mzee huyu anaye historia kubwa na sisi watu wa JUQUSUTA, kwa maana ya kwamba Radio Iqra FM isingelikuwepo kama si mzee Alhaji Al-Hassan Mwinyi. Alhaji Al-Hassan Mwinyi ndiyo mtu wa kwanza kujitokeza kuja Mwanza kutufanyia harambee ya kutafuta mitambo ya radio hii Iqra. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ujio wake ulikuwa ni na baraka kubwa, kwa sababu tangu amefika yeye na akafanya harambee ile mwaka 2009 ulikuwa ni mwaka wa mafanikio, kwa sababu tulifaulu kupata baadhi ya pesa ya kutafutia mitambo hiyo ya radio, ambayo mpaka leo sasa radio inaendelea kufanya kazi, kuitangaza dini na mafundisho mbalimbali. Kwa hiyo haya mazuri ya mzee huyu yametufanya sisi JUQUSUTA, baada tu ya kupata taarifa ya msiba wake, na tarehe kama ya leo ilikuwa ni tarehe yetu ya kufanya maulid, tukasema hapana, kwa msiba huu sisi tunatumia fursa hii kufanya dua badala ya maulid, tumuombee mzee huyu kwa mazuri aliyotutendea. Kwa hali hiyo basi tumekusanyika Waislamu mbalimbali katika mkoa wa Mwanza, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, watu wameitikia vizuri na dua tumeifanya, alhamdulillah. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie makazi ya mzee huyu yawe peponi Firdausi nuzula insha Allah, na tunaamini yuko pamoja na watu wema kwa mazuri aliyoyafanya kwetu na kwa watu wengine. Sisi ni miongoni mwa watu waliofaidi mazuri ya mzee huyu, lakini mzee huyu ana historia ya mazuri mengi ambayo hatuwezi kuyamaliza kwa wakati huu. Basi nimependa niseme haya maudhui machache juu ya mzee wetu. Kwa kumalizia nasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pengine.
Ndugu mwandishi, niseme kwamba wito wangu kwa viongozi ambao wanaweza kuhitajika kufanya mambo kama haya aliyokuwa akiyafanya mzee wetu, mimi nawaomba wao wafanye jambo zuri, kwa sababu mzee mwenyewe anayo maneno mazuri aliyokuwa ameyasema mwisho mwisho hapa. Akasema mwanadamu ni hadithi tu katika dunia hii. Basi tujitahidi sana kuwa ni hadithi nzuri kwa watakao hadisiwa. Leo mzee hadithi aliyotengeneza mwenyewe ndio inaendelea kumtangaza na kusemwa vizuri. Kwa hiyo na hawa pia watakaofuata haya kama ya mzee, bila ya shaka na wao watakuwa hadithi nzuri inshallah.
Iqra FM.